Bwana, kama kuna wachezaji ambao wanatakiwa wachungwe sana kutokea kwenye klabu ya Raja Casablanca ni hawa hapa wawili. Hawa ni wachezaji ambao mara nyingi wakishika mpira lolote ambalo linaweza likatokea. Hawa ni viungo na mara nyingi viungo hawa wamekuwa ni watu ambao wanacheza pacha. Hawa ni viungo, ni watu ambao wakicheza pamoja lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo kwa kesho klabu ya Simba, kitu cha pekee ama kitu cha msingi ambacho takiwa kifanye pamoja na kuweza kuwadhibiti watu wote ni pamoja na kuweza kuwadhibiti hawa wachezaji wawili. Hawa ni wachezaji tishio kweli kweli. Ifahamike kwamba mchezo wa kwanza Raja Casablanca aliweza kupata ushindi wa magoli 5 dhidi ya Vipers, kwa maana kwamba mpaka sasa yeye kwenye kundi, bila shaka yeye ndo mtu ambaye anaongoza kwenye kundi lake. Kwa maana hiyo Raja Casablanca ni moja ya klabu ambayo inafanya vizuri sana Afrika kwa miaka hivi karibuni. Hao ni wachezaji wa kuchungwa kweli kweli. Klabu ya Yanga ya Simba wanatakiwa wawe imara ama wawe makini katika kuhakikisha kwamba wanawachunga hawa wachezaji. Hawa ni askari wapambanaji wa Raja Casablanca. Anajaribu kufanya mazoezi ya yes, hawa ni askari wa Raja Casablanca. Wanachokifanya ni body fitness, kujaribu kuweka sawa mwili uweze kuwa tayari kwa mchezo, uweze kuwa tayari kwa kila kitu. Yes, mwalimu alikuwa akiwa anaangalia vijana wake hapa kile ambacho anakifanya. Hawa ni wachezaji wa Raja Casablanca wakiwa wanafanya mazoezi yao ya mwisho kwa ajili ya kuweza kukabiliana vikali kabisa na Simba Sports Club siku ya kesho. Macho ya Watanzania, macho ya wanasimba, macho ya wote ambao wanapenda maendeleo kwa nchi yanaanzia kesho. Nini ambacho Simba kesho wanakwenda kukifanya? Watakwenda kulipa, watakwenda kuchukua alama tatu, ama wanakwenda kukutana na kipigo kama ambacho kimemkuta Vipers. Naam, hawa ni askari wa Raja Casablanca. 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 Upande kule yule ni goalkeeper. Yes, ni goalkeeper akiwa anajaribu kuonesha uimara wake katika kucheza na goli. Yes, huyu ni goalkeeper wa Raja Casablanca, anajaribu kuonesha uimara wake katika kucheza na goli. Huyu ni goalkeeper tishio kabisa kwenye klabu ya Yanga. Anatoka yeye anamwachia mwenzake goli, na yeye anajaribu kuonesha kile ambacho alichonacho, na ni katika moja na mbili ya kuweka mwili sawa, kuweka mwili kimchezo, kuwa tayari kwa ajili ya vita ambayo wanakwenda kupambana nayo siku ya kesho. Ukizungumzia vilabu ambavyo vinafanya vizuri ama moja ya vilabu ambavyo vinaogopwa sana kwa miaka hivi karibuni, klabu ya Simba ni mojawapo. Bila shaka hata maaskari ama wachezaji wa Raja Casablanca wanalifahamu hili, kwa hiyo hawana budi na wenyewe kujiweka sawa. Kama naona kwamba tayari wameshafanya mazoezi ya kuweka mwili sawa, body fitness, wanarudi katika kuchukua mazoezi, kuchukua maelekezo mawili matatu kwa mwalimu. Hao ni maskari ama wachezaji kama sio pambanaji wa klabu ya Raja Casablanca.
Tayari kabisa kwa ajili ya kuweza kuingia kwenye vita kubwa ambayo inakwenda kupambana siku ya kesho dhidi ya Simba Sports Club. Nini ambacho kinakwenda kutokea siku ya kesho? Je, Raja Casablanca ataweza kumpiga Simba kama aliweza kumpiga Vipers? Ama Simba atakwenda kuonesha uimara ukubwa kama sio kongwe kwenye michuano hii? Mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, nikukumbushe tu kwa taarifa zote ambazo zinapatikana. Fahamu. Wapenzi wa klabu ya Simba, wapenzi wa soka nchini, wapenzi ama Watanzania kwa ujumla, wote wanaiombea klabu ya Simba. Na hapa lazima tuweke pembeni kidogo ule Usimba na Uyanga na tutangulize kusema kwamba Tanzania kwanza. Na katika kuhakikisha hilo, tunafahamu ya kwamba Mheshimiwa Rais, mama wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Madam President, ameweza kuahidi ya kwamba kwa kila goli litakalofungwa kuanzia mchezo wa kesho na mchezo wa kesho kutwa, kwa maana kwamba mchezo wa kesho kati ya Simba Sports Club dhidi ya Raja Casablanca na mchezo wa kesho kutwa kati ya Young African dhidi ya TP Mazembe, yeye binafsi ataweza kununua ama ataweza kugharamia kama sio kulipa thamani ya shilingi milioni 5. Huo ni uzalendo. Mama wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kutangaza hivyo, kwa maana kwamba klabu ya Simba kupitia kwa kapteni wake John Bocco yeye binafsi amesema kwao wanachukulia kama ni motisha kwa kitendo cha Madam President kusema kwamba kwa kila mchezaji ambaye atashinda siku ya kesho goli lake litaweza kupewa gharama thamani ya shilingi milioni 5. John Bocco amesema kwamba wao wachezaji wa klabu ya Simba watachukulia kauli hile kama ni challenge kwao ama ni motisha kwao kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri zaidi, kwa maana kwamba Watanzania kwa ujumla wanatamani klabu ya Simba iweze kufanya makubwa, ikibidi iweze kusonga mbele hatua inayofuata. Kama unafahamu kwamba ni Simba Sports Club ni moja ya vilabu ambavyo vinafanya vizuri sana kwa siku za hivi karibuni, na ni moja ya vilabu ambao vinafanya makubwa sana kwa nchi ya Tanzania. Ukitoa ile klabu ya Young African, nayo ni klabu pendwa kabisa ambayo inafanya makubwa zaidi. Kwa maana hiyo kwamba Watanzania kwa ujumla, wito wetu ni kuweza kuiombea wana Simba sambamba na klabu ya Young African iweze kufanya vizuri katika kuelekea michuano hii na ikibidi iweze kuchukua kombe. Yes, hiko ni kikosi cha Raja Casablanca. Na hao na wahuna ni wachezaji wakiwa wanajaribu kufanya mazoezi hapa na pale kwa ajili ya kujiweka sawa kuelekea kwenye mchezo wa kesho, mchezo ambao utapigwa hapa hapa majira ya saa 1 za jioni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Hapa wanafanya ni mazoezi mepesi kwa ajili ya kuweka sawa misuli. Mbali na kuweka sawa misuli, pamoja na mazoezi hayo mepesi ni sambamba na kuweza kukagua uwanja ambao utakwenda kutumika siku ya kesho. Kama unafahamu kwamba lazima mtu akague sehemu sahihi ambapo atakwenda kucheza ni wapi. Kwa hiyo taratibu zimewekwa. Wageni wanapokuwa wameingia kwenye uwanja ambao watakwenda kucheza.